Watu wanaweka chini sana walimu ambao wanasomesha Qur'an. Lakini tukumbuke ya kwamba hawa watu hawa ni watu ambao wanawafunza watu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu ambao wanawafunza watu kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaisomesha Qur'ani. Kwa nini wasithaminiwe? Kile ambacho wanachokisomesha ni kitukufu na ni kikubwa kuliko elimu zote ambazo wewe unazifahamu. Elimu zote ambazo unazifahamu, elimu hizi za kidunia na elimu za dini zote ambazo unazifahamu wewe, Qur'an iko pale kwenye nafasi ya kwanza, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu ambaye anasomesha hichi kitu unamchukuliaje? Tujitazame kwanza sisi, tujitathmini sisi wenyewe katika jamii yetu, wale ambao wanasomesha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tunawachukuliaje? Mimi niko nazungumza kutokana na hali ambayo tupo nayo kwenye jamii kwa sasa. Tumeipuuza Qur'ani na tukawapuuza watu wa Qur'ani. Hivi mnajua daraja ya hawa watu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivi mnajua nafasi yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na laiti tungefanya tarkiz kwenye nafasi yao, tukazingatia vizuri nafasi yao kwenye jamii na nafasi yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu tungekuwa tunawaheshimu sana kwa hii kazi ambayo wanayoifanya. Wewe unakaa tu nyumbani, tumeikaa, umeshashiba pilao yako, biriani umeshiba, umeikaa. Unaona sasa watoto hawasomi. Wewe unajua ule yuko katika hali gani? Unafanyaga kitu gani cha kumfanya yeye, kumpa nguvu ya yeye kuendelea kusomesha ile Qur'an? Unatoaga nguvu gani ya wewe kufanya hivyo? Ndugu zangu, hawa watu ambao wanasomesha Qur'an tuwajali na tuwajulie hali zao kwa uzuri na ukaribu zaidi, kwa sababu wana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanapaswa kuheshimika.